Kama mkoa tunaona kushuka kwa vifo vya mama na mtoto.
Serikali kwa kushirikiana na wadau maendeleo inatarajia kujenga jengo la wodi ya watoto njiti katika hospitali ya wilaya Kwimba mkoani Mwanza ili kukabiliana na vifo vya watoto hao wanaozaliwa kabla ya muda wa miezi 9. Akizungumza jijini Mwanza wakati wa mbio za hisani za kuchangisha fedha za ujenzi wa wodi hiyo zilizoratibiwa na shirika la Jhpiego kwa kushirikiana na taasisi ya Doris Mollel, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Thomas Rutachunzibwa amesema hatua hiyo itasaidia kuimarisha zaidi huduma kwa watoto njiti.
Tunawashukuru sana Doris Mollel na Jhpiego, lakini tutambue kwamba huu mradi wetu ni mkubwa. Mradi ni mkubwa, tunaukadiria ugharimu sio chini ya bilioni 1. Sasa Jhpiego pamoja na hii event ambayo tumeiendesha leo, tunaomba mtambue kwamba mradi ule ni mkubwa. Tunaomba muendelee kutuunga mkono ili tuhakikishe kwamba mradi huu unakamilika. Lakini tutoe wito kwa wadau wengine ndani ya mkoa na nje ya mkoa, tutoe wito kwa mwananchi mmoja mmoja, kwa mashirika mengine, tuweze kuungana, kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba huu mradi mkubwa unakamilika na watoto wanaanza kufaidika, wananchi wenzetu ambao ni watoto njiti wanaanza kunufaika na mradi huu.
Naye mshauri mwandamizi wa shughuli za utekelezaji wa mradi wa USAID Afya Yangu RMNCAH Dr. Riziki Ponsiano amesema fedha zitakazopatikana kupitia mbio hizo zijulikanazo kama Miles for Mothers zilizofanyika Mwanza na Dar es Salaam kwa umbali wa kilomita 5 na kilomita 10 zitasaidia ujenzi wa jengo hilo ambalo hadi kukamilika litagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.
Tumeshaanza mikakati kushirikiana na uongozi wa afya wa mkoa, uongozi wa afya wa wilaya, na zoezi hili sasa hivi kwa mwaka huu linalenga katika kukusanya fedha ambazo zitakwenda kuongeza katika zile fedha za mwanzo ambazo kwa pamoja sisi wadau na serikali tunashirikiana katika kuboresha hii huduma ya mama na mtoto, lakini katika kuboresha jengo litakalojengwa katika wilaya ya hospitali ya wilaya ya Kwimba, hasa katika kutoa huduma za watoto watakaozaliwa wakiwa njiti.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kwimba, katibu tawala wa wilaya hiyo Mohamed Mtulia Kwaku amesema ujenzi wa wodi ya watoto njiti katika hospitali ya wilaya Kwimba utaondoa adha iliyopo ikiwemo kuwasafirisha umbali mrefu hadi hospitali ya kanda Bugando.
Napenda kutoa shukrani kwa sababu tunatarajia kutoka kwao Jhpiego tunaweza tukapata zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo ambalo linaenda kuboresha sekta yetu ya afya na maendeleo ya serikali kwa ujumla.
Mkakati wa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ni kuhakikisha huduma maalum za watoto njiti zinapatikana katika hospitali za wilaya, hatua itakayosaidia kukabiliana na vifo na hivyo kuokoa maisha ya watoto hao. Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.